Sawa bwana, ni furaha pekee kwa mashabiki wa wananchi da nzima. Montana VIP Lounge inakuletea El Clasico Montana Bonanza, bonanza la maveterani wakitokea sehemu tofauti tofauti, na mshindi wa bonanza hili atajishindia mbuzi, yani yule mee. Sawa bwana. Bila kusahau mashabiki wote wa Yanga tutaangalia kwa pamoja nao, msije ukasema Yanga tafadhali.
Ah, we.
Tutatazama mechi ya fainali dhidi ya Coast Yanga, sio? Tutatazama nao. Mashabiki wa Yanga wakiwemo kina Jimmy, wa Simba pia watakuwepo kuangalia upande wa Coast bila shaka, akiwemo na Nabii hapa, wa Azam watakuwepo Mnyungu pia bila shaka Mjata.
Ndio, ndio.
So tutakuwepo.
Tuliokuwepo humu tutaenda.
Meneja yupo hewani kweli kwenye simu, line ya simu kama anatupata vizuri hapa.
Tuko sawa, nakupata vizuri kabisa.
Bwana, mambo vipi brother?
Tuko sawa, tuseme tu tumejiandaa vizuri na Bonanza kama unavyojua Montana tubahatishi.
Ndio.
Kama Bonanza lililopita watu wanajua tulichokifanya, mabonanza mawili matatu yamepita, na msimu huu ili inakuwa ni kubwa zaidi. Mimi niongee upande wa entertainment kwa sababu ni kiongozi wa upande wa entertainment. Tumejiandaa vizuri kuanzia uwanjani mpaka Montana kwenyewe baada ya Bonanza kumalizika kule uwanjani.
Ndio. Tutaanza saa ngapi mzee wangu shughuli yetu?
Sisi tunasema saa 1 kamili uwanjani kila kitu kitakuwa sawa, kuanzia sound na kila kitu kitakuwa kimeandaliwa pale uwanjani. Saa 1 kamili asubuhi.
Uwanja kwa faida ya msikilizaji, mashabiki wa mpira, uwanja unaitwaje ule?
Uwanja watu wengi wanapenda kutumia kanisa la FPCT, iko kutoka Montana ni mbele kidogo, kituo kinaitwa Container, hatua mbele kidogo njia kuelekea Madale, basi uwanja unapatikana pale.
Napafahamu.
Kwa utaona pale kutakuwa kuna mabendera East Africa, mabendera mengi tu ya Montana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa bwana letu litakuwepo pale kuanzia saa 1 kamili asubuhi kabla ya kuja kumwagilia moyo Montana kwenyewe.
Kumwagilia moyo tena.
Na trip hii hatumwagilii moyo, tunaloweka moyo.
Tunauloweka kwenye maji moyo sasa
Trip hii tunaloweka moyo, tumwagilii moyo. Montana tumejiandaa vizuri, sound itakuwa kubwa sana tofauti na mara ya kwanza na zote zilizopita. Tutafunga sound kuanzia kule na Montana itafungua nje mpaka ndani.
Sasa wachambuzi wangu bwana Ibra Kasuga, Bisai Steven Junior, umemsikia Jimmy Kindoki hapa eh? Huyu Jimmy Kindoki bwana, yeye amesikia hii kumwagilia moyo inatokea kwa upande wa Simba. Sasa anajiuliza atachambuaje siku hiyo? Unajua mechi yetu ni saa 9, Azam Simba dhidi ya Coast, Yanga dhidi ya Coast, eh?
Unamweka Simba vipi hapo?
Simba ni Coast.
Okay.
Meneja. Bwana Kindoki hapa sasa.
Nakupata.
Tukianza kwenye hilo bonanza, kwanza uwanja bwana usiwe na mchanga, sababu kuna bonanza nimecheza juzi kati hapa, uwanja kidogo uliniangusha. Nategemea hapo kuna nyasi vizuri.
Bwana, huu uwanja umenyoka, uwanja ni lula, uwanja uko vizuri na umechorwa na vipimo vyote, ukitaka kuanzia bendera, kila kitu, nyavu ziko, yani kila kitu kiko kwenye kiwango.
Sawa. Sawa.
Hatari sana.
Nadhani hatubahatishi, tuko vizuri.
Sasa mimi nipo na mashabiki wenzangu hapa wa klabu ya Simba na tukuahidi tu kwamba sisi tutafika hiyo siku hapo tuweze. Mimi nataka hawa ndugu zangu wa Simba waitazame Yanga na mwalimu wao huyu mpya ambaye amekuja pia atazame anapoambiwa Yanga ni timu ya aina gani, ina kocha wa aina gani na mpira wa Tanzania upoje, basi apate fursa ya kutazama mpira mzuri, achukue notes. Sisi tunasema mpira wetu ni ule ule tu, utatoa utoi. Kwa hiyo manager, tutakuwepo hapo, tunakuahidi.
Yani tunahakikisha na skrini, nikwambia tu skrini ziko nyingi kwa ajili ya kuona jinsi Coast wanavyomnyosha mtu.
Aha.
Kwa tumeweka skrini za kutosha, mashabiki wa Coast na ya Simba wote waje kuona Yanga anafanywa nini, kwa sababu mimi sio Simba, mimi ni Yanga.
Meneja Simba. Meneja we Simba. Meneja. We Simba meneja.
Sasa kwani dhambi?
Mimi ni Yanga kabisa, lakini kweli waga upingiki. Kwa hiyo waje mapema, skrini ziko, sound zitakuwepo, watu watasikiliza mpira live.
Mweka kati mpaka katoboa. Idadi ya timu kwenye bonanza? Manager, idadi ya timu zitakazoshiriki bonanza?
Hello. Sikusikii vizuri kidogo.
Timu ngapi zitashiriki kwenye bonanza?
Timu ziko nyingi na nadhani hadi kesho tutafanya mchujo tupate timu nzuri zaidi, kwa sababu unaona kuna timu zimeongezeka, zimekuwa nyingi, na kama unavyojua tunaangalia zaidi umri na vitu kama hivyo veteran.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna timu pia ndogo ndogo zimeingia, tunajaribu kuchuja ili tusipate shida kwenye bonanza hili linalokuja, tuhakikishe timu zote ziko kwenye ile level ambayo sisi tunaitaka.
Sasa meneja bwana David Kampista, nikiwa nahodha wa kikosi cha timu ambayo itakuwa nje ya uwanja, nitakuwepo hapo, lakini tunaomba kibali cha kuwa na manyanga yetu kwa sababu na vijana ambao wenyewe wanajua kucheza zaidi nje ya uwanja. Alafu shughuli yetu ya EATV sisi tutaimalizia wapi? Launch sasa penyewe kabla ya mchezo saa 9 kasoro tutafanya uchambuzi, lakini utakuwa na mchongo ndani yake.
Atakuwa na mchongo pia.
Wachambuzi wa mchongo utakuwepo. Si unawasikia wapo hapa wachambuzi wa mchongo?
Lakini wale ma specialist na wenyewe wakuwepo, akina Ibra Kasuga, kina Bisaisi.
Hatari.
So tutakuwepo hapo. So tunashukuru sana.
Kwa mchongo na wenyewe asubuhi watapata supu au inakuwaje? Kwa sababu asubuhi sana tunapata supu pale na chapati nzuri kabisa.
Tutawafikiria.
Au na wenyewe watakula za mchongo pia.
Bwana meneja, asante kwa kuungana nasi. Nafikiri timu itakuwepo hapo.
Bwana, Tunashukuru sana na tuwaahidi tu kama wanavyojua Montana watubahatishi.
Yeah, sure.
Tuko vizuri kwenye upande wa security, kila kitu kiko sawa, kwa watu waje watakuja kuenjoy sehemu ya kistaarabu, vinywaji na kila kitu, na live band. Sasa tumeongeza na live band itapiga kuanzia mapema sana.
Umesema wewe Yanga Simba wewe?
Bwana, mimi ukweli ni Yanga, lakini kwa hiyo siku inayofuata kwa sababu basi halitokuwepo, kwa watu wache kosi tu wafanye ya kwao.
Lakini uongo Simba. Yanga damu. Hamna penalti, hamna offside. Hapa magoli yetu yote sisi hajapendelewa.
Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Haiwezekani